Zaje kukubania kwa mfano na wewe ndo wa hapa
Kabisa.
DJ Faza
hatari
Hatari.
upo?
Vitu anavipangilia, anavijulia hivyo.
Aka. Ha, wiki tamu hii.
Wiki tamu.
kweli kweli,
Eh.
Sie tuseme tu nyumbani mambo yaendelee.
mambo ni more fire.
Yazidi hapo hapo, wifi yetu hapo hapo.
Maana akiamua kukoroga huko na si huko
Tunakorogeka vizuri
tunapigika kweli kweli. Kwa hiyo jamani, sisi tunamshukuru sana wifi letu la ukweli huko nyumbani, maana hivi vitu hivi huwa haviwezi kupangiliziwa hivi hivi.
hatari.
Mm.
Vinakuwa adimu kweli kweli.
Unaambiwa ukimuona mtu amesimama kwenye nafasi yake, yuko vizuri kwenye utendaji wake, kuna mtu nyumbani huko anatengeneza mambo.
Tena na umpe respect kweli kweli.
Lakini hata wakina mama na wao ukiwaona wanajiamini, ni jasiri kweli kweli.
Ndiyo,
Kuna mwanamume jasiri na yeye ametengeneza mambo.
amefanya mambo yake.
Kabisa. Jana maana tulikumbushwa hapa na DJ Baba. Asema hata na nyie huko. Wanaume wenzangu wanafanya kazi. Ndio.
Eh,
Tusiwanyime shukrani zao.
kabisa, wana nafasi zao za upekee, wana hadhi zao.
Naam.
Lazima tuwasifie pale ambapo wanafanya vizuri.
Umeona eh? Kama ambavyo tunamsifia wifi yetu.
Umeona eh?
Kabisa.
Jamani, unaambiwa pendo nilikupa. Leo ameanza.
Sikukufanyia khiana.
Kabisa kabisa. Ni nani huyo? Makame Faki? Vitu vya kunyongesha hivi. Ana mwisho mwisho huwa kuna utamu na raha yake.
Umeona eh? Kanga
Kabisa.
Hebu pandisha kidogo hapo.
uko wapi?
Hapo eh?
Kidogo pandisha kidogo.
Wewe. Haya.
Namuona Father
Eh,
Ndiyo.
kabisa.
ile unaenda unaambiwa nisalimie mama.
Na barua ninakupa, we nenda popote uendako, lakini nisalimie.
Hatari.
Usisahau kupeleka salamu kwa sababu salamu zinakuwa zinakufata eh? Na ukipewa salamu, ukijikubalisha kupokea salamu, lazima salamu uzipeleke sehemu husika.
We nenda tu. Jamani, chapuo limeanza hivyo, limenogeshwa kweli kweli na mkono wa dhahabu unaoleta maajabu humu ndani kama kawaida yake. Yeye anasema wanachapua popote walipo, hakuna kulala doro.
Kabisa.
Wanachapuo lazima, kama lilivyo jina lake, lazima wachapuke.
Lazima wachangamke
Aliye ndani achapuke, lakini pia aliye nje achapuke. Na uzuri wa aliye nje basi, kama kuna kanga karibu anachukua,
kabisa,
Kabisa.
bila wasiwasi.
anaiweka sehemu yake. Alafu kama kuna kistuli nyumbani, kama kuna kinu nyumbani, hata kigoda kama unacho nyumbani unasimamia,
Mhm. Mm.
Tena
unafanya kazi yako.
Buheri kabisa.
hatari,
Kuna ngoma nyingine bwana huwa zinataka ule uwasili wake ufanyike.
utendee haki.
Bila kuzungusha hivi. Hata DJ Father tulimuona.
Kabisa.
Kajitahidi.
Amejitahidi, nilikuwa namuona huku.
Eh?
Si haba unavyo.
Hatari,
Unavyo.
Mambo yapo.
Mambo yapo.
Nakonekwa.
yaliyomo yamo.
Unakonekwa, ulizungusha kweli kweli. Hatari jamani, kwa wale ambao wanakosa uhondo kumuona, sisi tunakwambia nenda kupitia ZBC TV. DJ Father hapa amekosa kwenye kanga tu, lakini alinyongesha. Na ye mwenzetu amesimama.
Kabisa.
Tofauti na sie.
Kwa hiyo tofauti na sisi, sisi tumekaa. Kwa hiyo
Hamjakatazwa eti.
Wewe tuinuke.
hapana, hamna. Wewe umesimama kwa sababu ndio ile style yako ya kusimama. Dakika 120 wewe unasimama tu.
Lazima
Kwa hiyo vizuri, umekuwa mwepesi wa kunyongesha. Lakini sisi tena mpaka tujizoe, tufanyeje, tutafute kanga, inakuwa shughuli. Jamani, chapuo kama kawaida yake, spidi 120 ipo uwanjani hivi tunavyokuambia. Wewe kama bado hujaamka, bado unajifungulia mashuka, maana kuna watu usiku wanaotengeneza.
Mm.
ndiyo.
Kila akiambiwa jogoo anawika anasema ndo anapotafuta na shuka jingine lile zito lile anajiwekea.
Anajifunika,
Wengine ukifungua mlango, funga funga funga, tunakwambia kumekucha. Tokea asubuhi hapa watu wamepambazuka, lakini sisi tunakwambia tena uchapuke, muda umefika, tufanyeni kazi huku ukiwa unaendelea na pirika zako, kama uko nyumbani, kama uko ofisini, sisi popote ulipo nasi tupo.
kumechangamka.
Ulipo tupo.
Kabisa,
Kwa sababu ukisema upo ofisini unafanya kazi zako, lakini pale ukiwa una television yako kupitia ZBC TV unatuona.
ndiyo.
Lakini ukiwa nyumbani kama hauna television basi upo mwenyewe jikoni, na popote pale kiredio chako kipo, utatupata, utatusikia. Lakini kwa yule ambaye yuko safarini mwenyewe ana simu yake janja mkononi, basi anatupata kupitia mitandao ya kijamii. We andika tu ZBC Live Chapuo leo, utatupata live duniani kote tunakonekwa.
DJ Baba asante, kuna messages zinaingia anasema mambo yameanza mapema mapema.
Umeanza kuchangamka
Umeanza kuchangamka kawaida yake.
Mapema sana tu.
Mimi niwakaribishe sana saa 4 kamili hadi pale 6 kamili za mchana tutakwambia bye bye. Chapuo kama chapuo, vitu vyote vipo vimekamilia. Utakuja kupata mikasa Uswahilini kunani leo hii, lakini pia ipi kali mkono wa dhahabu. Atakuja kutuambia Jumatano huwa anaelekea wapi, lakini nikwambie tu mwanamke jasiri, mapishi na wale ambao wamezaliwa tarehe kama ya leo tunavyozungumza Januari 21 miaka kadhaa iliyopita, tutafurahi, tutakula keki pamoja na wao kama kawaida yetu. Siku nzuri kabisa Jumatano, siku ya tatu ndani ya wiki, ndani ya Chapuo, katika siku zake zile tano. Leo tupo siku ya katikati. Jamani, father. Father. Taratibu ndugu yangu.
Hayupo.
Hayupo. Siku moja moja wewe mashine itabidi tuwe tunafanya kwa zamu.
Kabisa.
Dida siku itabidi uende pale.
Maana siku raha hizo.
Kwa sababu mimi mwenyewe natamani kunyanyuka hapa.
Kabisa.
Lakini sasa unanifanyia nini father jamani?
Lakini Father akakwambia hujakatazwa.
Mimi nataka kule.
Kile kichemba kina raha zake kile kichemba.
Unamsikia? Anakuambia tena ni vizuri nikienda kule. Lakini mimi Yeye anakuja huko.
Akienda kule yeye Kile kichemba kawaida anasimama mmoja mmoja.
Hawezi kuja huko sana, anakaribishwa huko.
Jamani, mimi naitwa Amina binti Mchezo, nikwambie karibu, tupo humu, timu imekamilia, timu ya watu wanne kama milioni 4, tunafanya yetu kwa raha zetu. 6 kamili tutakwambia bye bye.
Ni matarajio yangu itakuwa watu wanachapua huko nje ambao wanatusikiliza na tuangalia nao watakuwa wamechapuka, wameamka vyema alhamdulillah. Wewe ambao umeamka vyema kama sisi hapa studio, wewe ambao umeamka afya mgogoro, Mwenyezi Mungu atajalia uwe na afya njema. Kwa kweli humu ndani, wewe ambao unatuangalia burudani unaziona. Burudani live. Humu tabasamu ndilo ambalo linazidi kutulea. Mimi ni TATA mama yake Hassan, Hadija Hassan, nikwambie dakika ni zile zile 120, lakini kuna mengi mazuri utajifunza, utaelimika, utaburudika. DJ Baba leo ameamka vizuri kweli kweli.
Ameamka vizuri sana.
Yaani hii wiki tamu. Mimi namalizia hapo. Hii wiki tamu nimeiona, maana yake ile Blue Monday ilivyoanza mpaka leo ya tatu hii tunamaliza nayo.
Mnaikumbuka Pajero?
Pajero.
Wakati huo
Naikumbuka. Tena Pajero ndio ilikuwa nani? Pajero ndio alikuwa watu wanatambia mjini.
Umenifahamu?
Una Pajero wewe.
Watu wachukua kwa bi harusi kwa ajili ya Pajero.
Pajero. Chapuo. Watoto 2000 wanaelewa hizo.
Hizo Pajero. Hizo sijui.
Amekuja na Pajero, ameletwa na Pajero
kabisa.
Unaambiwa
mbona unafaidi peke yako, hivi vitu viko wapi sasa?
Viko humu kwenye mashikio.
Sasa mimi kila nikivipeleka hewani naona si Father bwana. Tuanze
Haya bwana, siku hazifanani na sisi kila siku tunajipya. Na mapya yetu sisi tunakuwa hatukai lele, yani hatukai ovyo ovyo maana yake.
Hatulali doro.
Maana yake ukiangalia Jumatatu na Jumanne iko tofauti. Kama Jumatatu ipo vizuri, Jumanne ipo vizuri zaidi, Jumatano halikadhalika tupo more fire. Mambo lele lele. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa zawadi ya uhai na uzima wa afya. Tunapumua bila ushuru alhamdulillah. Lakini kuna wenzetu wanaumwa hapo hospitali, wengine wapo majumbani, wengine wapo njiani kwa ajili ya kupeleka ya kwenda hospitali, lakini wengine wapo majiani kwa ajili ya kurudi hospitali na afya zao sio nzuri. Kwa sisi tuliokuwemo humu ndani na wewe ambaye unatutizama na unatusikiliza ukiwa na hali ya uzima wa afya, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Spidi ni zile zile 120, hazizidi hazipungui. Watu wanne kama milioni 4. Mimi naitwa Shahamadi, mtoto halali wa Hamadi Salehe, mjukuu wa Saleh bin Daudi, kijukuu cha Mtume, mama mipango, mwenye mipango yangu mjini. Lakini kwa wale ambao hawana kingamuzi cha Baiti, fanya hima hima, ni 65,000 tu za Kitanzania. Unapata full package, kingamuzi, waya, antena na muda wa mwezi mmoja bure kabisa. Na malipo yake ni 10,000 tu za Kitanzania.
za
Hatuna mbambamba sisi.
wenyewe Wanaita buku 10 na tosha.
Hatuna mbambamba.
Jamani leo. Au nikutambulishe huku.
Yeah, apate endelee na kazi.
Mnamuona? Au namuona peke yangu? Maana seti nilipokaa mimi hapa.
Wewe
Najifaidia mimi tu hapa.
Unajua wakati nakuja kwenye gari nimeiweka dumbaki. Basi Bado kidogo niende pembeni. Dumbaki si mchezo.
Ili uiweke gari pembeni wewe uipe haki yake Dumbaki.
Alale.
Jamani, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Hali.
Alhamdulillah.
Nimependeza.
Asante. Na wewe
Naitwa DJ Faza.
Umemaliza?
Sina.
Dumbaki hiyo.
Hakuna mkate wagumu eti mbele ya supu.
Hakuna mkate mgumu Na ukimwona Kima kaja mjini
Hakuna leo.
Ametumwa huyo.
Ametumwa huyo. Na ana mtu ameletwa huyo.
Kaletwa.
Jamani, huyo ndio DJ Father. Leo anasema ananyongesha. Ameipiga hii kasi, imeanza tokea kwenye gari. Nilikuwa sijajua imeanzia wapi.
Siaba.
Kwa hiyo hapa leo anamalizia tu. Lakini anafaidi peke yake. Peke yake anafaidi. Umeona sasa huko jamani Father. Jamani, tunaenda zetu kwenye mikasa Uswahilini. Na leo hapa zaidi tutazungumza na msikilizaji na mtazamaji na anayetufuatilia katika mitandao ya kijamii. Maana hili mimi inabidi nililete kama swali jamani, huku tulikofikia inakuwaje? Maana kuna hali moja ambayo sasa hivi mtu mpaka unaogopa, una hofu. Juzi tulizungumza kuhusiana na masuala ya kusalimia.
Ndio.
Ukasema jamani, sasa hivi kuna watu hao wagumu kweli kweli.
Kweli.
Masuala ya kusalimiana imekuwa ni shida.
Ndio.
Nyumbani, mitaani, sehemu yoyote ile. Lakini leo sisi tunaenda moja kwa moja kwenye sehemu moja tu ambayo sasa imeshatutia hofu sisi tusokwisha kusalimia.
Salamu salam.
Hatari. Salam salam, binadamu salam.
Nakupa salamu.
Sisi tusokwisha kusalimia tunajiuliza. Maana tunawatafuta mpaka wahenga, maana wahenga siku hizi wanaambiwa mengi, mambo mengi yanaenda kombo.
Yanaenda kombo.
Tofauti tofauti.
Lakini DJ, mbona sisi utufurahishi? Umeona? Umesikia? Sasa haya mambo watoaji salamu sasa tumekaa shura. Inakuwaje?
Tukaona hapa lazima.
Kwa nini? Jamani, kuna utoaji wa salamu sasa hivi unatutia hofu, na kwa sababu hauna mrejesho.
Ndio.
Utolewaji wa salamu kwenye usafiri wa umma. Hivi tunavyozungumza, tunamuona gari ya abiria imesimama pale, anaingia yule mwanadada huyo, anaingia huyo mwanadada anatoa salamu huyo hapo, asalamu alaikum.
Kimya, Kimya.
Sisi tumo kwenye gari kimya, Kama hatujasikia, kimya.
Kama hatujasikia. Tena wakati mwingine mtu anayetoa salamu kwa herufi kubwa kwa
Kabisa.
Yani huwezi amini.
sauti,
Tena wengine mara mbili wanarudia, wanasema "Ah, labda hawa watu hawajasikia, anatoa."
Hawajasikia."
Lakini sasa wengine itabidi sasa tutaulizana na wahenga wenzetu huko nje. Wengine wanasema jamani, dunia imebadilika. Sasa hatujui imebadilika dunia au tumebadilika sisi watu.
Dunia ndo ile ile.
Maana wanasema jamani, siku hizi watu hawapokei salamu kwenye usafiri. Haya, kwa nini? Watu wabaya wabaya jamani. Kwa hiyo mimi sitoe salamu. Wengine wanasema ndio watu wanamomalizia mambo yao chuma ulete.
Mtihani.
Mtihani mwingine huo. Wengine wanasema sasa hivi bwana, watu wameendelea, wamepitwa na wakati, maswala Kila mtu yuko bize.
Kila mtu yupo na mtandao wake.
Maana ukiingia kwenye gari kila mtu yuko bize kweli.
Kabisa. Na usiombe ukaipate hiyo gari yenye wifi ya bure.
Umeona Kila mtu yuko bize. Sasa shida amechoka. Amechoka DJ wetu.
Achoke.
Mbona mapema?
Safari sijui itafika hii mpaka saa 6.
Lakini kiasi achoke kwa sababu hiyo spidi aliyoingia nayo hapa.
Pole sana.
Watu wapo kwenye daladala wanasema wanataka sikie dumbaki.
Sasa- Wanataka wasikie dumbaki.
Kwa hiyo itakuwa vizuri kweli kweli yani. Ramadhani kinye kinye. Na dumbaki utaisikia na leo.
Dumbaki ataisikia leo.
Utaisikia, imefanana na singeli.
Dumbaki
Ndio miondoko hiyo hiyo. Kwa hiyo leo tunaweza tukaghairisha singeli tukapiga dumbaki.
Mule mule. Dumbaki. Mule mule.
Leo ni mwendo wa dumbaki.
Mule mule.
Atustahamili.
Leo dumbaki tu.
Avute subra.
Yupo kwenye daladala.
Yumo ndani ya daladala na anasema ndani ya daladala watu wote vicheko huko. Na tuwapongeze wale wote ambao wamefungua chapuo kwenye daladala zote.
Kabisa, kabisa.
Unguja, Pemba, Dar es Salaam, Tanga, Lindi, Mafia, Ulaya.
Naam. Saluti kwenu jamani, tunawaheshimu sana.
Lakini kuna mzee Jabu.
Mzee nani?
Jabu ameandika hapa Jabu Nyundo.
Jabu Nyundo.
Unamfahamu Dida?
Jabu Nyundo.
Dereva alikuwa wakati huo, dereva wa hizi gari zetu hizi za SMZ wakati ule.
Dereva Jabu. Watu wa serikali wanamfahamu. Ndugu yake na marehemu Nyundo.
Ah, okay, nimempata.
Umempata eh? Umempata, umemjua?
Nimemjua.
Asa umetukumbusha nyumbani DJ Faza. Umeiva.
Sawa bwana, lakini Dumbaki waambie wasijali. Leo ni mwendo wa Dumbaki.
Na baadaye hapa kanga zipo.
Zipo?
Mimi niandaliwe tu kanga mtandio.
Haina shida, unavyotaka tunataka.
Una uhakika unaweza?
Unavyotaka tunataka.
Anayaweza.
Nayaweza sana.
Mambo yapo hapo.
Mie yaliyomo yamo.
Mama unayaweza? Ulikuwa umesimama hapa kama hii mic hii. Kutikishwa mpaka ipinde pinde hivi.
Jamani.
Hatari.
Haya, Fadha bwana.
Dumbaki ina vitu vyake.
Ni kweli.
Ni ngoma zetu za asili hizi.
Ndio.
Ila siku hizi kwenye zile sherehe sherehe sizioni sana.
Siku hizi simpo nyinyi. Mpo nyinyi ma DJ.
Dumbaki mimi nilikuwa nikienda kuangalia Dumbaki, huwa naenda kumwangalia yule alokaa kwenye kiti afu analile kama nyuzi. Ti, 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 ti. Na ile ukikamata nyuzi lazima kidole kiwe hivi.
Fadha bwana. Uyazidishi haya?
Chumvi lazima.
Naona na ndimu anasema yapate kunoga vizuri.
Haya jamani, tunarudi wadhamini, lakini tumo mule mule kwenye daladala.
Najua. Na ndio maana nikakwambia kwamba kwenye daladala humo watu wanataka Dumbaki, lakini wafahamu na hiyo Na hiyo mada ambayo leo tunawagusa sana wao.
kabisa Na hiyo mada. Nagusa sana leo.
Jitu limevimba kabisa, rafiki yangu linanuna. Kutoa salamu alaikum unashindwa. Alafu baadaye unakuja kumwambia mtu sogea huko, sisogei.
Salamu imekushinda.
Salamu imekushinda.
Umeshindwa kutoa salamu, kuitikia umeshindwa, unataka nini?
Sasa, Umeona? Sasa na wengine mtu anakwambia mimi sitoi salamu kwa sababu hata nikitoa siku hizi haziitikiwi. Na uzuri wa salamu itikiwe.
Ndo raha
Kwa namna yoyote ile, kwa sababu kuna salamu nyingi. Unaweza ukaingia mambo vipi, kwema, salamu zote za kidini, zote zipo.
Ziko za mila,
Kama Muislamu unaweza ukatoa, Mkristo unaweza ukatoa, lakini sasa mrejesho haupo siku hizi. Sasa watu wanasema jamani, ndo dunia imebadilika, watu wanaogopa.
Wengine mabubu.
Ndio chuma ulete.
Wengine
kidogo
Hata mabubu anatusalimia jamani.
Tunasalimiana
wote. Salamu pia zipo eti. Hata na kwao pia zipo salamu. Ngoja tuwasikilize hawa, baadaye tuje tuzungumze pia na msikilizaji wetu.
Chukiza sana ikiwa unamsalimia mtu au unatoa salamu ya pamoja halafu hakuna ambaye anaitikia. Na linachukiza kwa sababu unapotoa salamu lengo lako na wewe watu wakuitikie, manake unamtakia mtu amani, makusudio na yeye arejeshi kwa kukutakia wewe amani. Sasa ikiwa unatoa salamu hakuna mtu ambaye anarejesha salamu, manake ni jambo ambalo si zuri wala halifai kuendelezwa katika jamii zetu. Manake ni vyema na busara kuwahimiza watu wanapokutana, aidha akiwa kwenye vyombo vya usafiri ama wanapokutana katika jamii zetu, basi kutoleana salamu na kuitikiana ni jambo jema sana kwa mustakbal na ustawi wa jamii zetu. Ikiwa itatokea mtu katoa salamu na watu hawajaitikia, amshukuru Mungu kwa sababu yeye mtoaji atapata thawabu na fungu lake kwa Mungu. Lakini kwa wale ambao hawapokei au hawaitikii salamu ambazo wanapewa na wenza wao, basi wajaribu kujitafakari zaidi, kwani wanakosa thawabu kwanza, lakini pia wanakosa haiba ya kibinadamu. Unapotoa salamu na kuitikiwa, basi ule mjengeko wa kiutu unapatikana. Lakini kiujumla dini zote zilizopo zinataka amani, manake salamu ni amani na kutakiana upendo. Kwa hiyo hata waumini wa dini nyingine, basi vitabu vyote vilivyopo vinatoa mwongozo wa namna gani wa kutakiana kheri. Kwa hiyo mtu anapopewa salamu, ikiwa Muislamu, ikiwa Mkristo, ikiwa ana dini nyingine, basi ni vyema na ni busara kuitikia, kwa sababu ndo umoja na mshikamano unapopatikana.
Aya, jamani, tumeelewana vizuri sana. Fadha umenielewa, Dida umeelewa, Asha umeelewa, Amina ameelewa.
Lakini ndio unaambiwa mshukuru Mwenyezi Mungu ukitoa salamu kama
Watu wameitikia, mshukuru Mungu.
Umetoa salamu, mshukuru Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu Mungu anakujua lengo lako ni nini.
Kwa sababu umeshatimiza wajibu wako. Umewatakia watu amani, watu wanasema labda sisi tunataka, kwa sababu kama hutaki amani unataka nini? Vita au machafuko?
Ndio hapo sasa jiulize.
Inakuwaje? Lakini wengine ndio hivyo, mtu anakwambia sasa hivi bwana dunia, mtu ukimuuliza tu salamu aleikum, ukirejesha umepanguswa.
Na kuna wengine leo wanaitikia, mtu anaangalia na kipochi
Hayo kweli. Hayo mambo kweli.
Ndio maana Watu wanaogopa. Sasa tukasema hapa wahenga tunakaa shura, tunauliza
Salamu tu.
Lazima.
wahenga wenzetu, jamani, Vipi tufanyeje?
Lazima.
Maana watu tunaogopa kuitikia salamu kwenye usafiri.
Salamu zina umuhimu wake, lakini na mambo mengine ndio yanatupangua.
Ndio anatupangua. Sasa tunafanyaje watu? Je, tumetoka kwenye maadili yetu ya kiutu, ya kiubinadamu, kwenye silika yetu ya kusalimiana kwenye mikusanyiko, hasa kwenye usafiri, au ndio tunaogopa hawa wajamaa? Maana wengine wataalamu hali yako nzuri pa Hamna kitu, kafyekuza.
Kabisa. Hamna kitu. Baada ya kinotebook na peni utachuachua uje nacho ZBC hapa.
Hatari jamani, mada yetu sisi ndio hiyo. Baadaye tutakuja kupokea simu yako hapa.
Ndio.
Nini kimetusibu, kimetufika hivi tunavyozungumza wanadamu? Salamu ya kwenye usafiri, hasa kwenye daladala, usafiri wa umma, hivi tunavyozungumza, kuna watu washapanda, washatoa salamu, hawajaitikiwa, Kimya.
Washatoa salamu, hawajaitikiwa. Ehe. Kweli.
Mpaka anajiuliza, mi kiukweli nikitoa salamu jamani, usiponiitikia najiona kama kama mmenivua nguo sehemu.
Yaani mtu sijui unajionaje.
Unashukuru Mungu, lakini moyoni unaumia.
Moyoni nimeumia.
Kwani lazima?
Hata na watu hata saa.
Sio lazima eti. Sio lazima.
Lakini tupeane amani, tuwe na amani.
Salamu, salamu lazima.
Yaani mi nimekupa salamu fadha, usiniitikie?
Unajua kwa tunakoelekea sawa, lakini kwa hapa kwetu ni utaratibu wa kawaida. Kwa sisi ambao tumetembea tembea katika sehemu mbalimbali, ukivuka tu hapo maji, kila mmoja na
Ndio.
Hamna hayo mambo.
time yake, no time. Kila mmoja yuko busy kwenda kutafuta mambo yake.
Mambo yake, maisha yake.
Sasa pale
Unaanguka DJ Faza, mtu anakukiuka.
Sasa pale unapoenda kusema sasa hizi jamaa kwanza nkutizama, sema wewe unataka kunizoea. Anataka nini kwani?
Anacho anachokitaka haiwezekani.
Kwenye usafiri.
Kutokana na haya mambo ambayo yapo sasa hivi, ulimwengu umebadilika.
Kabisa.
Unamsalimia mtu vizuri tu kwa upendo tu, lakini siku inakwenda ile baada ya salamu ukitikia tu hamna kitu, au umempa mkono hamna kitu.
Watu tuna hofu.
Sasa ni kitu ambacho watu wengi sasa hivi kinawaogopesha. Umenielewa? Watu wengi sana hicho kitu sasa hivi kinawaogopesha.
Unaogopa. Maana watu washapigwa kwa namna hiyo.
Lakini katika masuala ya kawaida katika maofisi si tunajuana, katika sehemu za nyingine nyingine za kazi kazi tunajuana. Mimi hii mada kidogo naikubali, lakini kuna wakati mwingine lazima tuangalie utandawazi sasa hivi umekwenda sipo. Umenielewa? Mtu unamsalimia kwenye daladala, yeye anakutizama kwanza, anakutizama hivi, ah, huyu simjui, anaminya.
Imo.
Umenifahamu eh?
Mpaka ujulikane.
Anaminya kabisa mwenye nani Amina mchezo. Umenifahamu? Kutokana na swala la utandawazi, ulimwengu sasa hivi umebadilika.
Watu
Turudi nyuma turudi nyuma kidogo.
Imani zimetutoka.
Amina mchezo Dida pamoja na mama Mipango. Ilikuwa ukimuona jirani mtu kaja kukaa barazani usiku kalala, unamwamsha, unamweka ndani Unamhifadhi ndani.
Kabisa.
Mhifadhi sasa hivi.
Umenifahamu eh? Lakini kwa nini sasa hivi ukimwona unaambia mama, tafuta virago ondoke hata kama saa 10. Imani imebadilika.
Imani hakuna.
Umenifahamu?
Na yale matukio ambayo yanakuwa yanatokea.
Ilikuwa Zanzibar ni njema, atakaye aje kwa wema. Umenifahamu?
Ndio.
Sasa hivi unaenda kulifanya hilo swala kiroho safi kabisa, na sisi wengine tukifika, alhamdulillah. Mimi nikiingia kwenye daladala kabla sijasalimia, sasa hivi nashukuru alhamdulillah, salimiwa mie. Lakini hii kwamba mtu sisi tunaonekana jamii, umenifahamu, waandishi wa habari tunajulikana Na kikubwa zaidi tunasalimiwa na kila mtu.
Kabisa.
Unapokuwa umeringa, hujui pengine yule ndo mteja wako mkubwa Umenifahamu?
Kabisa.
Kwa hiyo inakupasa tu wewe uitikie. Lakini sasa unapokwenda kutoa salamu mtu hajakujua, usinung'unike. Umenifahamu? Chukulia kabisa kwamba huyu ana kitu fulani.
Ama ujamaa asema mshukuru Mungu.
Mshukuru Mungu. Wewe tayari umeshatoa hiyo salamu yako kwa sababu basi kazi imekwisha.
Sadaka.
Umenifahamu eh?
Ndio.
Lakini katika watu wetu unaweza kumkuta Amina mchezo akajipamba vizuri, lakini pengine Mwenyezi Mungu amjalie mlemavu. Umenifahamu? Pia kuna vitu vingi hapa.
Pengine hakusikia.
Wengine hakusikia, wengine hakusikia, lakini tukirudi nyuma, wengine tumeumbwa tu na dharau.
Na jeuri zake.
Umenifahamu eh? Wengine tumeumbwa tu na dharau. Basi mashallah, Mwenyezi Mungu katuumba, ndio tunavyoambiwa kwamba vidole hivi vingapi?
Tano.
Tano.
Vitano.
Hatufanani.
Kweli.
Umenielewa eh?
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi nadhani kwamba wacha niishie hapo, nikupeni fursa na nyie kwa maono yenu. Umenifahamu eh? Kwa sababu hii salamu sio Zanzibar tu, sehemu nyingi
Sehemu zote.
Ndiyo.
na wenyewe wanakwambia mazongo yapo kila sehemu.
Kabisa.
Kweli.
Watu wanaogopa mimi na mchezo. So unasema si salamu tu. Ile sasa hivi mtu unampeleka habari ya saizi mtu nzuri.
We.
Onyesha mkono.
Na ukataa.
Mkono kabisa hivi. Mkono mtu anaukataa salamu. Anawaza vitu vingapi? Vingi.
Vingi.
Pengine leo kimpa mkono tu mba, riziki zako kachukua, kila kitu kachukua, nyota pia pengine kaibeba.
Mtihani.
Kwa hiyo sio, kuna vitu vingi. Wewe ukishamwona DJ Faza ukimpa mkono tu yule pa basi wa kwako. Yaani mimi nasema mikono mingine nakataa. Chapu.
Hatari.
Nimefahamu hapo.
Hujaelewa mwisho?
Ehe.
Nimeelewa mwisho jamani
Twenzetu Dida.
Kwa hiyo salamu ni jambo la kheri.
mambo.
Salamu ni jambo zuri.
Ndio.
Lakini pale hujaitikiwa, mimi naungana na brother, sio lazima.
Shukuru Mungu.
Huu wakati wa sasa hivi, wakati wa sayansi na teknolojia. Umenifahamu? Wakati ule pale sisi tuko Ndijani.
Kwa hiyo imani jamani.
Umenifahamu bwana? Tunajua kabisa mimi nipo kwa mzee Hamisi Makungu. Umenifahamu? Lakini mpaka nione nyumba nyingine kwa mzee Awesu, Ndijani Nyambiza, inataka nikate kiambo kidogo, au kwa rafiki yangu kina Mudi Muzungu Kiambo. Lakini sasa hivi ulimwengu umekuwa mkubwa.
Watu ni wengi.
Mimi ukitaka nisalimie, utaki basi. Mimi naungana nao shikaji, dunia hii sio.
Kwa hiyo tuna hofu.
Haya yote na yote hayo, ili jambo kusema kweli linaumiza na halipendezi. Kwa sababu tukisema tupo kwenye usafiri, mfano daladala, pale tulokuwemo mle kwenye daladala sote ndo safari, kila mmoja awe na ya kwake.
Ndiyo.
Lakini kama ni udugu pale, kila mmoja kaacha ndugu zake huko, kaacha jamaa zake huko, udugu unakuja pale, mko pamoja, mnasafiri pamoja kwenye daladala ile, kunaweza kutokea chochote kwenye usafiri chochote.
Kweli.
Kuna kutokea ajali jengine, kuna kupata maradhi, wewe umo mle mle kwenye gari, hamna ndugu yako mle, hamna jamaa yako. Kwa hiyo hichi kitu kusalimiana kwenye gari, tuache hayo yote, hatukatai kama hayapo, baadhi yao wanayafanya haya mambo kwenye vyombo vya usafiri wa pamoja. Mtu anajua huku ndo kwenye watu wengi, huku tukipata hizo salamu za watu 10 tushapata 100,000 au tushapata milioni ngapi. Lakini bado mimi hili kwangu mimi sio jambo zuri, na mimi ukiniona umo, maana huwa naingia ingia, nikitoa salamu hamkuitikia.
Makofi.
Hamkuitikia. Na ili hili zoezi nilifanye vizuri. Mimi nikitoka hapa kwenye kipindi naenda kupanda daladala leo.
Tufuatane.
Gari unaiacha. Niachie mimi
Gari na
Leo nitapanda daladala ili na mimi nikathibitishe tu.
funguo. Yaani naichukua naipeleka mpaka kwa mzee. Naambia mzee mama leo ana interview.
Atanipa mie nipige nayo misere.
Sasa wewe ushawishi.
Mimi leo na interview leo.
Huo ushawishi sasa.
Funguo hii hapa.
Funguo pia peleka gari, peleka, lakini leo kwenye daladala mie nitaipanda na tutasalimiana.
Kesho kama tu hapa.
Jamani kweli si kitendo kizuri, kinaumiza.
Kinauma sana.
Na hususan sio kwa eji zetu sisi au labda kwa eji zile za wadogo wadogo ndugu zetu wa 2000. Tuziangalie zile rika za watu wazima ndio ambao wanaongoza kutoa salamu kwenye madaladala. Na tunawanyamazia kimya
Kweli.
Na ndo wana.
wazee, wanajiona kama ndo sie wachawi, sie kama hatustahiki kuingia humo kwenye magari.
Ndiyo.
Kwa hiyo jamani, kitu salamu tuitikianeni, japokuwa tuna hizo simu iPad kama ili hapa la studio uwe nalo, lakini hiyo salamu
Unaingia, ngoja kwanza. Dida, sasa hivi unajua mtu kwenye daladala kila mmoja ana simu yake.
kabisa
Kweli.
Na kwenye simu yake kila mmoja yuko kwenye TikTok. Na unaijua raha TikTok wewe au Facebook?
ana mambo yake. Naijua.
Eh? Upo nyumbani mzee anakusemesha unaitikia.
Na ndio maana wanapitishwa katika vituo.
Nazungumza vipi sasa hivi ulimwengu?
Hata kama.
Hatukatai.
Umeifahamu eh?
Hatukatai.
Zamani ilikuwa unaingia kwenye daladala mtu akiingia unamwangalia ukaingia.
Kimya.
Sasa hivi kila ameingia mpaka anaposhuka anapasahau.
Na kama
Na ila si kama
Kila mmoja yupo kwenye TikTok. Jamani sasa hivi unajua tumewezwa na wa TikTok hao.
DJ Faza zamani auonekane umeingia kwenye gari na
hatusikii, tunasiki hatuitikii tu.
Samani kidogo nimezungumza mitandao.
mtoto.
Yaani mitandao ya kijamii. Kila mmoja yupo kwenye mitandao ya kijamii.
Kabisa.
Umenifahamu eh? Naomba radhi huko.
Sasa
Hakuna kitu kinachouma ama kinachokera kama kutoa salamu usiitikiwe.
Mhm. Usiitikiwe.
Lazima
Mimi nikipanda gari, mimi nikipanda daladala lazima nitoe salamu.
Hasa kwenye madaladala.
Lakini kuna kipindi tena nikanaangalia hasa mpaka ile midomo ya watu vipi, ehe, naitikiwa
sasa Mama Mipango.
mimi siku hizi nimechoka
mpaka ikafika mwisho ndio.
Mama Mipango. Kwanza umefanya hiyo tafiti, ukitoa hiyo salamu nani yuko kwa ajili ya kukutizama?
Yani nikipanda gari, ukipanda gari si unaangalia watu pale.
Sasa huyo alikuwa akuitikii, muangalie anafanya nini.
Anachati
Wengine hata kama wengine hawana simu,
yupo tu wakati mwingine na anakuangalia hivi.
Atakaye kuitikia labda atakaye kuitikia kwenye usafiri wa umma, aidha kasimama,
wengine hata simu hawana. Ndio. Mm.
au anakujua.
hajakaa au anakujua.
Na ukisikia sauti kubwa
Ndio.
Umenielewa?
kwenye daladala umeitikiwa salamu, ujua umo kwenye miongoni mwenu kuna mtu anakujua, anakuonesha kama
Eh, nipo.
Anakuona.
Dida nimo humu.
Ndio. Ndio.
Umeelewa?
Kweli?
Wewe mtu umekaa naye kwenye kiti kimoja hivi.
Ndio.
Kiti mpaka mnashuka ile kugeuka kukutizama sura tu.
Hakutizami.
Na wengine walivyokuwa jeuri, si ushamtizama wewe, hajamtizama.
Eh.
Ameteremka na kutumia message na kusalimia, maana nimepanda hapo na kuona hata hupo na mimi.
Mm.
Huna habari.
Wengine niko nyuma yako hapa.
Mm.
Hata habari hana kabisa. Sasa tena
Mambo mazito.
Lakini hivyo hivyo.
mtu anamwambia ulikuwa wapi? Haka.
Mtu anaingia kwenye daladala, ile anaingia kwenye daladala basi yuko hivi. Umenifahamu? Sasa hapa anaikumbuka salamu hapa. Tusidanganyane jamani. Sasa hivi wewe ukifika kwenye daladala,
Jamani,
Mm.
wewe toa tu salamu aleikum.
Mm.
Basi.
Kaitikia hajaitikia sikuume mama Mipango.
Mm.
Mimi nakuomba usinyongee. Utapata shida, utakonda kwa ajili ya salamu.
Yaani kiuhalisia inauma.
kiubinadamu kidogo
Basi watusaidie
Inauma.
inanyong'onyesha.
makonda na madereva,
Ushafahamu eh?
Mimi nakwambia ni vipi?
tuitikieni nyie kwenye ofisi yenu hiyo.
Nyinyi mnatizama na ili jambo sawa linakera, lakini mimi
Umesikia? Mimi siku hizi namsalimia kondakta ujue, nikiingia ile kabla sijaingia kule.
inatosha.
Ehe, kwa sababu unaweza ukapungukiwa nauli.
Salamu aleikum. Tena kondakta alhamdulillah anaitikia ofisini kwake.
Ofisi yao ile ofisi yake.
Umenifahamu?
Wanajua
Lakini uko ndani.
Wewe tayari ushatengeza nafsi yako, ushatengeza wajibu wako, na kama ni malaika tayari umeingia na malaika wema.
kazi yao. Ndio. Mm. Mm.
Kabisa. Kweli Dida, mimi siku hizi kondakta.
Umenifahamu basi? Lakini sasa sio kwamba ndio ukiingia mule asalamu alaykum wakuitikie, atakaitikia kataka sotaka basi basi.
Mie sasa hivi ninachokifanya, yule ambaye namkuta katika siti ndio
Lakini sasa usiku tunakuelekea huko.
Tunaelekea wapi?
namsalimia.
Tunakoelekea kondo hata hiyo kusemezana tutakuwa tusemezane, watu wataongea kwa simu.
Kweli?
Ni wakati wa sayansi na teknolojia sasa hivi.
Sasa father, sawa.
Amina mchezo ninachokuambia, wallahi bilahi talai. Panda daladala leo 7, fanya huo utaratibu.
Mm.
Nisalimie tu.
Usalimie tu. Huyu mwenzako amesema anapanda moja. Wewe shuka mnazi mmoja panda. Shuka wewe mpaka jioni, alafu kesho utaleta takwimu hapa.
Umesikia? Ni na
Atupe mkwanja tu. Sie leo tutazifanya hizi ruti zote
Mpaka
tutafanya.
Bububu, Amani, sijui
usiku.
Pesa sina.
Fuoni, si
Tizama Dida, wala tusipige masafa marefu.
Sina hela.
Sisi tunaanza hapa Mnazi Mmoja. Mnazi Mmoja tunashuka hapa Kijangwani.
Kijangwani. Mm.
Kijangwani tunapanda nyingine, tunaenda kushuka tuseme pale Kwahani au hapa Ng'ambo hapa station.
Ndio. Ndio, ndio.
Tunapanda pale, yani mdogo mdogo tu kufanya ile fanya ile survey tu kwamba tutaitikiwa.
Mpaka safari yako inafika. Mm.
Mimi sifai hata survey, mimi nishafanya zamani.
Labda tufanye lile ambalo ulotuambia. Labda tulifanye lile Amina ulilosema,
Labda nyie.
Mm.
konda tu.
Kondakta alhamdulillah.
Konda na madereva, konda na madereva, hili
Konda harembi.
Wanaitikia vizuri.
mlichukue kwa umakini. Tukitoa salamu muitikie nyie ofisini kwenu.
Sikilizeni. Hebu tuende tukasikilizeni hao jamaa kwanza wanasemaje.
Aya, tuwasikilize maana
Maana hapa tutashindana mpaka kesho, mimi sikubaliani nalo.
Umeona eh?
kwa hiyo hutaki turudi kwenye salamu zetu.
Salamu sasa, salamu zipo.
Halo, subiri.
DJ wewe utasalimia.
Umeelewa?
Wewe utasalimia.
Halo. Habari?
Salama.
Mambo.
Unaongea na Amina.
Amina, yeye unaongea naye hapa. Nani mwenzangu? Halo?
Unaongea na Ali kutoka Dar es Salaam.
Nani?
Ali kutoka Arusha.
Ali kutoka Arusha.
Maana mwanzo nisikia Dar es Salaam.
Sasa hivi Arusha.
Naitwa Ali kutoka Arusha.
Ali kutoka Arusha. Haya, tuwezetu kwenye mada.
Nilikuwa nasema yaani hawa watu yaani ni tabia zao tu kuna nini? Hao watu ambao hawasalimii.
Majeuri.
Yaani tabia zao tu ambao wamejiwekea, kwa sababu Salamu ni kitu tu cha kunani. Ni heshima tu kumheshimu mtu, lakini mtu akiacha kusalimia yani ni kiburi chake tu.
Kweli.
Kwa hiyo watu kama wanatakiwa yani waache viburi vyao.
Asante sana Ali ndugu yetu, tunakushukuru sana. Viburi tu wengine. Asante.
Ni kweli, lakini sasa mimi narudi pale pale mchezo. Sio wengine sio viburi.
Watu wana hofu.
Kichwa kina mengi.
Imani. Sasa kichwa kina mengi au imani watu
Wengine unajua usafiri wa umma wakati mwingine ukiuchunguza kwa dhati kuna vitu vingi sana, mtu kila mmoja anapanda mule ana mambo mengi. Umeelewa?
Tumsikilize. Hello.
Msikilize, lakini mimi leo nawatetea sana.
Halo, walikuwa hawasalimii. Halo.
Sio lazima kuitikia.
Wa alaikum salam, hali yako?
Salimia
Nzuri. Nani mwenzetu, uko wapi? Nani?
Mama Halima.
Mama Halima kutokea wapi? Haya, Mama Halima, usijisikilize kupitia televisheni yako wala redio, baki na sisi huku kwenye simu. Halo. Halo.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Unazungumza na Mama Farhati, niko maeneo ya Nyarugusu.
Haya, kutokea Nyarugusu, Mama Farhati, tuambie.
Hii tabia kusema kweli ipo. Tena ni tabia mbaya. Unaingia kwenye daladala unauliza salamu alaikum, unanyamaziwa kimya, si vizuri. Wewe mwenyewe unakuwa unajisikia vibaya, maana unakuwa upo mbaya kama kigango kilichokuwa hakikukoshwa. Si vizuri hii tabia, tujirekebishe. Tunapouliza salamu alaikum watu waitikie, si vizuri, vibaya tunapofanya, maana unakuwa unajisikia aibu. Kwa hivyo tujirekebishe.
Wengine wanaogopa chuma ulete.
Hakuna chuma ulete.
Umesikia Fadha?
Wapo chuma
Asante. Haya, asante. Hakuna bwana, muitikie salamu bwana we.
Inaumiza.
Halo.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, hali yako?
Salama za studio.
Nzuri. Nani mwenzetu, uko wapi?
Mama Ashraf wa Shauri Moyo.
Haya, karibu sana Mama Ashraf.
Hayo mambo yapo. Licha ya daladala, unaweza kupita ukamuuliza mtu salamu alaikum, anakunyamazia kimya. Basi. Au saa ingine unaweza kupita usimuulize mtu, ukifika mbele umepinduka, anakuokoa nani?
Hakuna.
Au kwenye gari, kila mtu kati ya foni zake anakusema DJ Faza. Utauliza mtu penye unamwona kama anakutizama, kumbe hayupo kabisa. Haya, ulimwengu gani tulionao sasa hivi huu?
Hatari.
Haya, DJ Faza, hongera kwa kucheza.
Chapuo.
Umekonekwa.
Kumbe nimewashtua wengi.
Sana.
Sana tu.
Halo.
Tatu namba zangu hapo.
Makubwa.
Upo mwalikwa.
Halo.
Mpunga uingie.
Halo. Halo. Haya, huyu amekamata line mwingine. Halo.
Halo, salamu alaikum.
Waalaikum salam, hali yako?
Safi, habari yako?
Habari nzuri. Na ni mwenzetu, uko wapi?
Unaongea na Juma Madi kutoka Mpendae.
Haya, karibu sana kutokea Mpendae.
Karibu bosi James.
Haya, sasa nyinyi mnazungumzia hiyo mada ya kusalimiana.
Kwenye mdaladala.
Lakini hiyo kwenye daladala, lakini hiyo ni kwa sababu nyinyi haijawakuta. Lakini kama ingekuwa imekukuta wewe, basi ingelikuwa ukisalimiwa na usingeitikia.
Na yamekukuta yepi, tuambie.
Yamekukuta haya Ukajikuta pesa unazo mfukoni.
Tulia tu msikilize vizuri.
Sasa hilo ikikukuta na wewe lazima utakuwa cool kwa sababu utakuwa ushapata idadi ya kwa hili jambo lipo.
Kwa hiyo umesalimiwa kitu kikaenda.
Kitu kikaenda mfukoni.
Hebu atupe kidogo hiyo story ilikuwaje kuwaje?
Asalamu alaykum, wewe unajishika mkono mfukoni. Vipi? Zimo hazimo.
Okay.
Ilikuwaje kuwaje?
Na uliingia kwenye daladala?
Darajani hapo.
Kwa hiyo ilikuwa ni salamu tu au ulichomolewa?
Alisalimia asalamu alaikum wa alaikum salam. Basi na siku ya tatu na moja nikamkuta jamaa anasema hivyo hivyo. Sikuchomolewa, hiyo ni salamu.
Salamu tu.
Salamu tu, na hiyo lipo, wala msipinge.
Tunajua.
Mnajua eh?
Tunajua baadhi yao ndio hivyo.
Basi hilo lipo. Na ukiona mtu anaingia kwenye gari kasalimia hakuitikiwa, msimuone mbaya. Kwa sababu anakuwa anacho mwenyewe mfukoni, anakuja kukisalimia hapa ikatoka itakuja kwa balaa.
Kweli. Asante sana.
Asante sana.
Mwenyewe kafurahi.
Umeiona hiyo? Umeiona?
Usubiri Father. Kama mwanzo hapa mwanzo tulisema hapa.
Kwa hiyo ngoja, huko tunakoelekea, huko tunakoelekea. Huyu mtu wa salamu pia ataogopwa.
Ndio, na tulisema hapa Father kwamba
Yaani wewe unaingia kwenye daladala vizuri tu. Salamu alaykum.
Ndio yeye. Sasa na hata wazee tena hao wazee wetu.
Huyo. Baadaye unaweza kumkuta mtu anainuka anakuja kumkunja tu, mwanangu wewe, kumbe ndo wewe ulioniibia.
Na wakati mwingine hata wazee wetu maskini wanapanda kwa wema tu.
Kabisa.
Tena wazee wetu hawakubali ile salamu aleikum haishii pale. Wanangu hamjambo watu.
Na ndio maana nikazungumza vipi?
Kimya.
Nimekutolea ni mifano yote kwa sababu nyinyi nyote wanangu, mimi si baba DJ Faza, nyinyi nyote wanangu.
Wewe ndio
Nimekupeni mifano hai wakati huo nyuma hapa. Umenifahamu bwana? Mtu anakuja barazani unamsaidia.
Ndio.
Lakini mfano aliotoa brother hapo kwamba sasa hivi
Kwa wakati huu.
Msaidie sasa hivi utakuwa umebaka.
umenifahamu bwana, ulimwengu umebadilika. Kuna changamoto mbili. Ya kwanza hiyo kuhusu masuala ya imani.
Udhalilishaji.
Umenifahamu, masuala ya imani fulani. Kwamba ukisalimia mzee tena wewe tena kila kitu kinaondoka. Umenifahamu eh? Swala la pili, umenifahamu bwana?
Watu wako busy na ulimwengu.
Watu wa masuala ya ulimwengu, masuala ya mitandao ya kijamii sasa hivi.
Ulimwengu.
Lakini swala la tatu, kila anaingia kwenye usafiri wa umma ana mambo yake kichwani.
Hoja tumsikilize.
Umenifahamu? Kwa hiyo wewe usichukulie hayo. Wewe upo katika fadhila za Mwenyezi Mungu, upo katika imani ya Mwenyezi Mungu na unaithamini ile salamu, ni wajibu wako.
Wewe toa salamu.
Na nilikwambia ukiingia ukitoa tu asalamu alaykum, wewe umeingia na malaika wema. Wewe wajibu wako utakuwa umemaliza, kaa kitako. Mama Mipango alisema yeye ananuna.
Halo.
Usinune.
Wa alaikum salam, hali yako?
Hali yangu nzuri tu.
Nani mwenzetu uko wapi?
Mimi Nasira Shabani Kisumkukija ndio kimoja uwanjani.
Haya, mwanangu mwenyewe karibu.
Haya, labda nilipata nimeingia kwenye gari ya Kiboje. Nikauliza hali sikuitikiwa. Ile nafasi pia sogeeni hakusogea.
Hatari.
Nikakaa baadaye anaambia kaa hapa, nikaambia akashuka nani? Wakati hajashuka mtu sikai kwenye kiti. Maana hajashuka mtu hapa, nikamwambia hana nafasi. Hata aliposhuka mtu kidimni hospitali ndio nikakaa kwenye kibao. Lakini ameshajikinga sisogei. Wananijua sasa.
Wanakuelewa.
Kwa sababu wenzangu wasogei, mimi nitasogeaje?
Na ukisalimiwa kwenye daladala unaitikia?
Mimi kwa salamu sina wasiwasi.
Unaitikia?
Labda mtu usimsikie.
Asante sana.
Karibuni Wandani.
Haya, asante.
Asante.
Yeye hana wasiwasi.
Hana wasiwasi kabisa.
Hana wasiwasi. Ni imani tu.
Imani tu na kumtanguliza Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Ukimtanguliza Mwenyezi Mungu unajua kuna baadhi ya mambo yanakuepuka.
Umeona? Ukilitia jambo nalo linaingia, ukilitoa linatoka. Yeye anakwambia hana wasiwasi, labda mtu asimsikie.
Kabisa.
Lakini ataitikia. Halo.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hali yako?
Njema, si za kwenu hapo?
Nzuri. Nani mwenzetu, uko wapi?
Kwa faida sikilizaji, ni sauti ya Pancho B hapa pande za Chumbuni, rais wao timu Mashamshamu hapa.
Haya, tuambie rais wake mwenye ara yake ndogo timu Mashamsham.
Kabisa. Ni imani lakini kijambo kipo, mambo yapo.
Hatari.
DJ Faza unasikia?
Wanasayansi hao.
Pancho B nguru.
Lakini kusema la ukweli, yote kwa yote, salamu sio kitu kibaya, ni kutakiana amani.
Amani.
Kwa vile wewe umeuliziwa salamu ama umetoa salamu, basi ni jambo zuri, naitikia. Hata kama unaitikia Unyonge unyonge, lakini itikia, usiachie salamu hivi hivi, japo mkono ukawa umo mfukoni katika hazina yako kuweka hofu, lakini salamu usiachie tu.
Itikia.
Salamu itikie, maana kwa sababu yule anayetoa ndo anayejisikia unyonge. Kwa nini nimetoa salamu yangu? Sababu unaanza kuwazia mambo tofauti tofauti. Wenzo mimi wananizania chuma ulete wenyewe, wananizania maana hiyo nzuri. Salamu mwenzio ukatoa salamu, basi wewe itikia, hata kama mkono ndo umo mfukoni umeshikilia hazina yako, lakini wewe itikia salamu.
Asante sana. Asante sana. We mkono ukamatia ule. Mkono kamatia.
Kwanza utakumbuka.
Ikitoka hicho kile.
Unajua watu, ngoja kwambie.
Ikitoka itatoka na mkono.
Amina, Mchezo Mimi mwenyewe kwenye maisha mpaka nafika hapa nishapigwa.
Ni imani tu.
Wenyewe wanakwambia vipi?
Umepigwa kwa salamu?
Ushapigwa.
Mpigwa kwa nini?
Pale unakuwa hukumbuki.
Sasa sote tukionana wachuma ulete, jamani, huu ulimwengu utakuwaje?
Nasema vipi pale unakuwa hukumbuki. Umenifahamu?
Hatari.
Hukumbuki. Ukija kukumbuka tayari zile fedha hazipo.
Hazipo.
Na katika kitu ambacho kipo duniani hizi pesa hizi zinatembea sijui na nini hizi. Yaani wale kama wanakuona huwa wanakujua kama hii
huyu anayo, huyu hana.
Wanajua, wanajua.
Wanajua kabisa. Amina mchezo anazo. Alhamdulillah kajaliwa nazo. Umenifahamu?
Wakati ule.
Kwa hiyo yani akosei, ana pointi. Asalamu alaykum. Na hivyo salamu, na mara nyingi salamu wanazokuja nazo wao, yani utaitikia tu.
Ukitaka usitake.
Eti
Unarambwa.
Upo.
Jamani, hatari. Ila kila tukiekeana imani ya kwamba kila anayetuuliza salamu alaykum au anayetuuliza hali ni chuma ulete, jamani.
Na tunakoelekea sasa hivi tunaenda kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuangalie sasa ili swala linakuwaje.
Hatari.
Tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumo ndani ya maandalizi ya Ramadhani. Wengine si haba, kila Jumatatu tunafunga funga. Umenifahamu?
Sio unafunga funga, unafunga.
Hili jambo zuri. Salamu ni muhimu Tuondoshe zile zana za kuogopana kwamba mtu akikupa salamu huyo ni mwanga, akikupa salamu mwizi, chuma yeye na kazi yako, lakini wewe itikia kwa ajili ya Allah.
kabisa. Na mtangulize Mwenyezi Mungu.
Basi. Umenifahamu? Na mifano hai ipo, sio dini yetu sisi tu ya Kiislamu, dini zote zote zinamuomba Mungu Umenifahamu?
kabisa. Sasa hivi tutaogopana kila unayemuona.
Sasa tumekuwa mtu unaingia kwenye daladala umekuwa kama maadui. Hakuna hiyo. Na kesho kutwa ndo barabara zinatengenezwa hapa za usafiri wa umma, kama mradi huo wa Mabasi ya umeme unakuja.
mabasi ya umeme.
Tunatakiwa Wazanzibari ni wakarimu Umenifahamu?
kabisa.
Ni kisiwa cha watu wema. Umenifahamu? Ni kisiwa ambacho kina dini. Umenifahamu?
Unajua tuna wale wageni ambao huwa wanaingia kwenye daladala wenzetu. Na wakiingia wanasema jambo, jambo, hello.
hello,
Hello. Sasa tena wale ndio wenye hela nyingi wale.
Wala hawana hofu.
Hawana habari.
Tuna shilingi 100 hiyo.
Kila chuma ulete waende kule au wakakae pale karibu na mlango.
Sasa wale unajua na wao wasipoitikiwa kwa tunakoelekea hata wao hatuwaitikii, watajiuliza Zanzibar.
Kwa sababu wanavyoisoma historia. Zanzibar na watu wake ni watu wakarimu.
Karimu sana.
Umenifahamu?
Sasa wanaingia pale hello, hamna hata anayemjibu.
Umenifahamu? Sasa jambo
anakuangalia.
Anatiwa kwenye hesabu naye ndiye huyu.
Hakuna jambo wala jimbo.
Isijekuwa akaja Zanzibar huko ya kuchukua mkwanja huyo. Kila anosalimia. Na huyu jamaa
Jamani, Dida tupitie message. Lakini hatari kwenye mdaladala.
Lakini salama.
Hatari lakini salama.
Ayo huyo hapa anasema salamu alaykum.
Wengine wanasema oga kinga.
Anaitwa Zakia kutokea kule Dar es Salaam. Tabia hiyo kweli ipo, napishana pia na mtu unampa salamu haitikii, sio vizuri jamani. Huyu mtu mnapishana kauli kidogo, anakuambia kuanzia leo sitaki salamu, sio kwenye daladala tu, hata hayo mambo anasema yapo. Huyu hapa anasema salamu ishakuwa mbaya sasa hivi, Balehe akimsalimia mwari tu unaozeshwa, ndo maana hawatoi salamu. Huyo ameenda mbali zaidi, anasema hiyo tabia ipo, si garini si mitaani, wengine hawatokuitikia, hufahamu ukiwaitikia vipi atakuwa ameishia hivyo. Aya, message usiandike kubwa sana.
Mwingine huyu hapa anasema asalamu alaikum, mambo yapo. Yeye ameuliza salamu kwenye gari ya Bandamaji hawajaitikia. Nikauliza mwenzangu akaniambia tunaogopa kwa sababu tunaibiwa, lakini salamu jamani, kuitikia ni wajibu wetu. Huyu hapa anasema habari mjengoni jamani, yeye ana jirani yake ukimsalimia hajibu. Sasa hivi tunapishana kama visiki tu. Anaitwa Fatma.
Wengine Dida, wengine pengine wana nini mambo ya namkuta wakati mwingine kuna watu wengine bwana da, Mungu awaepushe
Kabisa. Ni mtihani.
Wana mazonge, wana mazonge.
Mazonge yapo.
Haya, huyu hapa anasema salamu muhimu sana. Ni mwanzo wa kujuana, tusalimiane katika hayo magari. Aisha kutokea Machui. Huyu hapa anasema asilimia kubwa ndugu zetu hawatoi wala hapokei salamu, kwani hakuna desturi hizo magarini kusalimiana. Na pia haya, asante. Huyu hapa mwingine anasema jamani, salamu hai
nusu wa kuonana.
Haya, asante Hidaifat anasema jamani, salamu haipelekei mambo mengine, maana watu kila mmoja na mtazamo wake. Huyu hapa Mariam kutoka kule Kwarara, jamani, hiyo tabia tuiache. Ukipewa salamu ajibu kuitikia, hususan kwenye magari. Anaitwa Mudi akiwa kule maeneo ya Arusha, maeneo ya Dampo. Anauliza mbona. Haya, asante. Anaitwa Diana naye anasema anatupenda sote hapa studio, anachapuo, tunajadili mambo mengi na yapo pia. Message nimemaliza.
Asante, naye tunampenda pia, lakini pia kwenye ujumbe mfupi, shemegi yangu kipenzi anaitwa Juma Hamadi Ali, yeye anasema ulimwengu umeharibika, salamu siku hizi huitikiwi. Yeye anakwambia mke wake darajani kasalimiwa, zimerambwa shilingi 40,000 kwenye kipochi. Sasa hivi akisalimia kama ana pesa, akisalimiwa haitikii, akiwa hana pesa anaitikia vizuri. Hatari kweli kweli jamani, mambo yapo. Mambo yapo, lakini salamu jamani ni upendo. Turudi kwenye tamaduni zetu, turudi kwenye silika zetu, turudi kwenye dini zetu na mila zetu. La si hivyo, mwisho wa siku huu ulimwengu sijui utakuwa ulimwengu gani huu. Tunapishana tu kibubububu.
Zifuatazo ni habari kwa ufupi. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema mabadiliko ya sera na sheria za uwekezaji yametoa fursa kwa sekta binafsi kuanzisha miradi inayogusa maisha ya watu. Akizindua boti mpya Kilimanjaro 9 huko Maruhubi, amesema hatua hiyo ya serikali imelenga kutoa nafasi kwa wawekezaji wa ndani na nje kukuza utoaji huduma kwa wananchi. Dr. Mwinyi amebainisha kuwa hatua ya kampuni ya Azam Marine kuwekeza katika sekta ya usafiri itasaidia kwa kiasi kikubwa kukidhi mahitaji ya shughuli za usafiri na usafirishaji na kuipa nguvu serikali kuendelea kuimarisha miundombinu ya bandari mbalimbali nchini. Waziri wa Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora Dr. Harun Ali Suleiman amesifu juhudi za serikali ya Saudi Arabia kwa kuimarisha mifumo ya kidijitali ya Hajj na Umra. Akizungumza na waziri wa Hija na Umra wa Saudi Arabia aliyefika kuonana naye ofisini kwake Mazizini, amesema hatua hiyo itawarahisishia mahujaji kujiandaa na ibada hiyo kwa wakati na bila usumbufu. Aidha, Waziri Harun ameipongeza Saudi Arabia kwa kutoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wa Zanzibar, hali itakayochochea kuinua kiwango cha elimu kama yalivyo malengo ya serikali. Na kamati ya utalii, biashara na kilimo ya Baraza la Wawakilishi imesisitiza haja kwa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kuendelea kuimarisha vituo vya utalii ili vizidi kuwavutia watalii wa ndani na nje ya Zanzibar. Wajumbe wa kamati hiyo chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Fatma Ramadhani Mandoba wameeleza hayo baada ya kupokea taarifa ya kamisheni ya utalii na kutembelea maeneo mbalimbali ya vivutio vya utalii yaliyopo nchini. Wamesema Zanzibar imebarikiwa kuwa na vivutio vingi, hivyo kuna kila sababu ya kuimarisha ili viweze kuleta tija Pamoja na kuongeza ajira kwa wananchi kwa dhumuni la kuona maendeleo yanapatikana kama ilivyokusudiwa. Mwisho wa habari kwa ufupi.
24 hours a day, 7 days a week, we are on air. Sikiliza ZBC Radio.
Zoi tunakutangazia usajili mpya kwa kozi zifuatazo:
Kozi za usekretari, ushonaji wa nguo mbalimbali pamoja na kudarizi. Zoi pia tunafundisha fani za urembo kama vile makeup, upambaji, ususi wa nywele, uchoraji wa piko na hina. Si hivyo tu, Zoi tunafundisha kozi za kompyuta pamoja na video production. Kwa upande wa lugha, Zoi tunafundisha
English course, Kijerumani, Kifaransa, Kiitaliano, Kichina, Kirusi, Kispaini, Kiarabu, Kipolandi.
Pia tunafundisha lugha ya alama, lakini pia tunafundisha Kiswahili kwa watu wazima wasiojua kusoma na kuandika na kwa wageni pia.
Tunafundisha kozi ya tour guide na front office. Vile vile Zoi tunafundisha kozi ya udereva wa gari na vyombo vya maringi mawili.
Zoi pia tunatoa tuition ya masomo kwa wanafunzi. Zoi tunapatikana Amani kwa Bopa na Amani Uwanjani, skuli ya Haya Karia. Wasiliana nasi kwa simu namba 0672 70 53 53 au
0776 33 0028.
Website www.zoi.ac.tz.
Zoe Institute, connection to development.
Gari yangu. Gari yangu.
Kijana, acha kulalamika gari wakati umeumia. Jamani, tuiteni bajaji. Bajaji!
Unaliona hili bango?
Ndio, nimeliona mzee.
Ili kujilinda na majanga, unaweza kukata bima ya PBZ kwa mujibu wa mahitaji yako. PBZ bima wana bima kubwa, yani comprehensive insurance, na wana bima ndogo, yani third party insurance. Yani wewe leo wala usingekuwa unalia, ungekuwa unacheka kama yule dereva mwenzio pale.
Sina wasiwasi, nimekata PBZ bima.
PBZ bima. Ngoja nikuonyeshe hospitali.
Kwa msaada zaidi tupigie bure kupitia kituo chetu cha huduma kwa wateja namba PBZ Benki, benki ya watu, chaguo la watu.
Jiunge sasa na timu ya ushindi kwa kujipatia kingamuzi chako cha Bite. Ufurahie tamthilia mbalimbali za Kihindi zinazokujia kwa lugha ya Kiswahili.
Hakuna haja ya kuwa nawe kuhalalisha, na nadhani hakuna haja ya mimi kuanza kujielezea mwenyewe.
Au ndo kwanza umekaa hapa unaomboleza kuondoka kwake?
Hebu fanya nayo kuhusu basi.
Wifi na wewe acha bwana. Rani ni mchawi tu.
Na vipindi vya watoto kwa bei ya ofa. Hii ni bab kubwa. Shilingi 65,000 utajipatia kingamuzi cha Bite na kufurahia mwezi mmoja bure. Bite, furaha ya familia.
Busisa, ulituahidi kutupeleka nyumbani kwako.
Nakumbuka watoto, lakini
Mjomba Busisa, tunaomba.
Usikose katuni mbalimbali kupitia kingamuzi chako cha Bite, channel namba 25 na 31. Ni balaa. Bite, furaha ya familia.
Kwani wakali zari tu. Kwani wakali zari tu.
Vibe, mzuka juu ya mzuka.
Kama atakipata kile ambacho alichoomba basi atapoa.
Atapoa.
Lakini kwa sasa
bora niombe.
Ataomba sana mwaka huu.
Maana anaona anagugumia tu.
Kila siku anatoa yeye.
Bora niombe.
Lakini kutunukiwa wapi?
Anasubiri kutunukiwa wapi?
Hakuna.
Huyo anomuomba habari inawezekana
Inawezekana kaa nayo, lakini ndio ile kusema tu hawezi.
Au anajifanya kama hajui.
Unajua kuna wengine wanajifanya mahamkani.
Mahamkani.
Jamani.
Wanajihumuza.
Hiyo imeeleweka.
Hebu twende basi. Twende ukachukue.
Hatari.
Mwisho wa siku hiyo tena.
Mtu anaomba na shida ya dira.
Maana ushaomba sana.
Naliomba ilo dira. Mtu anazungushwa kushoto kuli, nitakupa shoga yangu hili dira, mimi sina habari na kumbe kumwambia kumpa hutaki. Unamzungusha zungusha.
Au yule yeye anaweza akasema tu dira lako zuri, umependeza. Kumbe lile dira kila siku analisifia.
Umeona?
Kumbe analihitaji.
Rohoni anaumia.
Rohoni. Umeona?
Mimi na mchezo wewe.
Jamani, ipi kali hiyo?
Unagusa pale pale.
Pale pale. Anasifia kila siku. Mwisho wa siku
Anakwambia dira nikilala naliota. Nikinywa maji naliona.
Naliona hilo dira. Sasa hilo dira analihitaji. Mwisho wa siku ananiambia hebu nipe. Maana keshachoka
kugugumia, amechoka.
Lakini tena ndo huyu anoambiwa ndo mwisho unaambiwa pole
pole
pole utapoa.
Baada ya kupata baada ya kupata
baada ya dhiki faraja.
Sio unatoa pole wakati hamna kitu.
Hamna kitu.
Jamani, ipi kali leo imenoga humu ndani, watu wamenyongesha kweli kweli. Na mtandio umekonekwa.
Sasa nikupe story kidogo ya Dumbaki. Mimi bwana nilikuwa mpenzi sana wa Dumbaki toka mdogo. Mimi nilikuwa nikiendaga sikukuuni, hunikuti kwenye ngoma yoyote zaidi ya kuingia kwenye kidumbaki.
Na unaingia mnacheza unafuata mkumbo tu. Maana wengine wanazunguka mle.
Hapa unajua kuna watu wengi wanatuona hapa.
Ndio.
Kwa hiyo hukuweza
ili ukitaka kujua kama mimi dumbaki naicheza haswa na nilikuwa natunzwa, waulize nilosoma nao skuli ya Shauri Moyo.
Kweli?
Aka. Bwana dumbaki naiweza, usinione hivi.
Ulikuwa mtu.
Sio mtu mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi niko vizuri.
Mtu na nusu.
Hapa simeonjesha onjesha tu.
Chapuo.
Ilikuwa bashraf tu ile.
Jamani, tuambie ipi kali kupitia 0778365656. Hebu akumbushe. Maana kuna mwisho bora niombe. Ya mwanzo. Ya mwanzo inahitaji.
Ya mwanzo ipi?
Ya mwisho si bora niombe.
Ipandishe kidogo hapo usikilize. Kidogo tu.
Tayari ushalipata jibu. Alaikum salam. Nani mwenzetu uko wapi?
Bwana ongea na Ramadhani Shida, nikiwa napatikana Shinyanga hapa Kahama.
Haya,
Shinyanga umezifahamu dumbaki hizo?
Kahama hapa ni sana sana kunika moto moto.
Haya, habari za huko?
Salama kabisa.
Haya, umevisikia vitu hivyo vya dumbaki?
Nimesikia, bora kuomba, bora niombe.
Bora kuomba ndugu yangu.
Endelea kuomba.
Hakuna shida mjomba, omba tu.
Usichoke, omba tu.
Usichoke ndugu yangu, mwisho utapewa.
One day yes.
Na hukupewa utalala doro.
Haya, asante. Anakwambia bora kuomba.
Bora niombe.
Halo. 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 Waalaikum salam, hali yako? Nzuri. Nani mwenzetu uko wapi? Nani mwenzetu uko wapi? Haya, ndugu yetu Muhammad Abdallah, karibu, tuambie ipi kali? Alojifunga mtandio. Hii ya mwisho. Haya, utapigiwa usijali. Haya, bora niombe, si ndio alopiga na mtandio mwishoni huku. Haya.
Watu mambo kwa ushahidi.
Simu ya mwisho. Halo.
Halo, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Nani mwenzetu uko wapi?
Mwana Hamisi kutoka Bwejuu.
Haya, Damwana kutoka Bwejuu, karibu.
Haya, asante. Nataka bora niombe hiyo.
Bora niombe.
Mesha kutunukiwa hakuna.
Kabisa.
Kweli.
Bora uombe. Asante.
Bora.
Yeye mwenyewe kafurahi. Cha kutunukiwa hakuna.
Watu cha kutunukiwa hakuna, omba.
Na hiyo unaomba kuna kupewa, kuna na kutokupewa.
Na kukosa.
Na mara nyingi ukosi.
Kuna kupata na kukosa.
Aka sasa we unaomba unalazimisha.
Una force. Itakuwa wewe unalazimisha.
Unategemea vipi unaenda kuomba?
Subiri Dida. Kuomba kuna kunini?
Kuna mawili kwenye kuomba.
Kupata na kukosa.
We omba hata mara tatu, sita, tisa.
Sasa mimi
Ngoja, huyo unakwenda kumuomba, wewe tayari ushamjua huyu hana roho mbaya.
Subiri. Neno unalotumia ni nini?
Kuomba.
Kuomba.
Kupewa.
Lakini pia ule unaenda kumuomba, unajua kabisa huyu hana roho mbaya.
Unaenda
Na
Lazima atakupa tu.
Wewe popote.
Atakushughulisha shughulisha.
Na kama lazima atakupa, maana yake angekutunukia.
Umeona,
Lakini umefikia hadi kuomba, shoga yangu. Utuache.
Usubiri.
Usubiri.
Kupewa au kukosa.
Kuna kupewa na kukosa.
Tena wanasubirishwa au utafikiria wanaenda kuomba kazi.
Si umeomba. Ungetunukiwa.
Mipango tena anazidi kutia nguvu.
Eti Amina
Nenda rudi, nenda rudi nakwambia.
Kwani kuna kitu gani hapa katikati mpaka mnakuwa wabishi?
Tulivyotunukiwa.
Kwani mna kitu gani hapa katikati mpaka mnakuwa wabishi?
Hii kuomba.
Kuomba.
Tunajadili hii kuomba.
Kuomba kuna kupata na kukosa.
Lakini ukitunukiwa, humu ndani sote tumetunukiwa.
Una wasiwasi.
Dada Dida.
Umeona eh?
Wewe ndo dada yetu Dida.
Watu na
Dada Dida.
Dada Dida.
Umesikia wewe mtu mzima.
Kabisa.
Na ushapitia mengi.
Sana.
Umenifahamu eh? Mara nyingi mtu huwezi kwenda kumuomba mtu ukajua kabisa pale unakwenda kumuomba unajua kabisa hapa nitafanikiwa.
Hilo napinga.
Wakati mwingine mnabahatisha.
Hilo napinga.
Basi wewe kama unataka hivyo wewe huendi kuomba, unasema nipe.
Nipe. Na usiseme upewe, subiri utunukiwe.
Nimeshakubali.
Subiri utunukiwe ndugu yangu.
Kuna siku unakosa.
Chapuo.
Tupeleke.
Sina raha, sina raha ikiwa sijakuona. Sina raha, sina raha, sina raha ikiwa sijakuona. Sina furaha na
Naona na mashallah mnajua kucheza ndugu yangu, tunawapenda. Halo.
Halo, habari za hapo?
Habari nzuri, nani mwenzetu, uko wapi?
Naongea na Paulo. Halo.
Halo, tunakusikia.
Naongea na Paulo Ntindilo, niko pande za Mwamagigisi, wilaya ya Busega.
Haya. Halo, tunakusikia. Haya, karibu. Nani amezaliwa?
Mkoani
Ndugu yetu. Nani amezaliwa huko?
Kazaliwa nani?
Amezaliwa Amos Ntindilo, nampongeza.
Haya, asante Amos. Asante na sisi tunampongeza pia.
Na nikufahamishe ukiwasikia wa huko tulia.
Natulia. Natulia sana.
Wasikilize vizuri.
Shida ilokuwepo ni moja tu, ni kwamba wanasikiliza yes.
kwenye TV.
Kwa hiyo sasa huku mawasiliano kule yanachelewa, kwa hiyo wanasubiri kule. Huku mimi namuuliza jina lako nani, anasema
Busisa.
Mjomba Busisa.
Kwa hiyo sasa mawasiliano yanakuwa yanagongana, na ndio maana tunawaeleza unapopiga simu punguza sauti ya radio ama television.
Na sio kupunguza. Kama unapiga simu unahakikisha umeipata. Kaa na remote kabisa. Una nyuti tu pale kwenye TV. Ndio.
Basi.
Pale pale. Kwa hiyo utakuwa unaangalia mdomo wa Amina Mchezo na wa Basi.
Na kwake basi. Pale ni simu ya kwako wewe ya mkononi ndio ambayo tunakuwa tunazungumza na wewe. Hello.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Hali yako?
Nzuri, hali zenu?
Hali zetu nzuri. Nani mwenzetu, uko wapi?
Mariam Hamisi kutoka Kibondo Mtungu.
Haya Mariam, nani amezaliwa huko?
Kazaliwa rafiki yangu leo, nampongeza.
Rafiki yako nani huyo? Una rafiki wengi hivyo?
Asha Hamisi.
Asha Hamisi, asante. Umemwandalia nini?
Umemwandalia jioni tutoke, mwenzangu umempikia mahamri
Tena.
Pia karibuni tutoke nyote.
Asante Kibonde Mzungu leo kunoga.
Toka asubuhi na watafuteni sijawapateni.
Eh?
Toka asubuhi na watafuteni sijaipata laini.
Ah, hongera kwa kuipata. Asante. Mwambie Biasha huko hongera na yeye kwa kuzaliwa.
Haya, salimia DJ kwanza.
Haya, asante, salamu amezipata.
Asante. Tuna salamu.
DJ Father tena akipata salamu.
Kidumbaki, kidumbaki.
Halo.
Hello, habari tena kwa studio.
Habari nzuri. Nani mwenzetu, uko wapi?
Kwa faida yako, faida ya msikilizaji, unazungumza na Hamisi bin Salum kutoka pande moja za Masingi.
Haya, tuambie huko nani amezaliwa?
Nampongeza shemeji yangu hapa Zuhaira hapa kabisa, katimiza miaka kadhaa. Namtakia kila la kheri. DJ Faza.
Naam.
Ukiona kima kaja mjini.
Ah, kaletwa huyo baba.
Oh, kabisa kabisa, na ukubali mwanangu, apeleke wazazi.
Kima haji mjini.
Asante.
Haya, asanteni.
Haya, asante. Kima haji mjini ndugu yangu.
Bandia huyo.
Wewe ukimuona mwache tu, anaburudika, yupo mwenyewe pembeni. Halo. Halo. Halo.
Halo.
Habari?
Salama tu, habari ya studio?
Habari za studio nzuri. Nani mwenzetu, uko wapi?
Naitwa Haji Shufua, hapa niko Bambi.
Haya, kutokea Bambi ndugu yetu Haji, nani amezaliwa huko?
Leo nampongeza Haji Mashua kwa kuzaliwa leo.
Haji Mashua.
Kwa kuzaliwa leo.
Mfahamu.
Haya, umemwandalia nini huyo?
Naambia pale nimemchinjia bata aje nyumbani.
Kuja wengi.
Chabata. Ah, jamani, mbona
Na bata no kachinjwa toka jana. Leo anakuja kula tu.
Haya, asante. Supu au?
DJ Faza habari zote anazo.
Au supu. Haya, hongera zake kwa kufaidi leo.
Bata achinjwi leo leo, akaliwa leo leo.
Bata analazwa.
Bata analazwa na hususan ukimpata siku tatu yule. Safi kabisa.
Acha we. Tuangalie ujumbe mfupi. Chinjie bata huko nilazie siku tatu.
Utakuja kumla?
Si nyumbani, mwambie mama Adinani huko.
Mbona umerukia huko sana? Swali umeulizwa moja, jibu.
Tayari niangalie ujumbe mfupi.
Angalia.
Haya, nikiangaza ujumbe mfupi, anaitwa Ashir Muhammad akitokea kule Dar es Salaam. Anawapongeza rafiki zake Abubakar Muhammad na Idrisa Shabani kwa kuzaliwa tarehe kama leo. Anawatakia kila laheri. Huyu hapa yeye anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika siku yake ya kuzaliwa, ana furaha kubwa. Asanteni pia wanachapuo. Anasema tokea saa 1 asubuhi yupo anatutegeshea chapuo. Ni Zaituni Rajab, asante. Huyu hapa ni Matar, anakaa kule Jumbi, anampongeza ex wake kwa kuzaliwa, anaitwa Salma Sef Saidi.
Mambo ya noga.
Vizuri.
Na jina wamtaja.
Huyu hapa anaitwa Diana, anamtakia happy birthday ndugu yake Salma Busor, Mungu ampe kila laheri.
Una raha hiyo.
Anaitwa Juson kutokea kule Geita, anawatakia wote heri ya kuzaliwa. Huyu hapa ni Kapteni Kopo kutokea kule Bambi, anampongeza mama yake kipenzi Zainabu Chenga kwa kuzaliwa na anatimiza miaka 68. Hongera mama. Mwingine huyu hapa anamtakia heri ya kuzaliwa mwanae mpendwa Aithari Abdallah, ametimiza miaka 6. Karibuni nyote kwetu kumenoga. Asante. Na mwingine huyu hapa anaitwa Juma Mdudu akiwa kule maeneo ya Uzini, anampongeza rafiki yake Baraka Riami kwa kuzaliwa siku ya leo. Meseji ikiwa nimemaliza, nami kwa upekee nimpongeze mdogo wangu mwenyewe, tunamwita last born. Yaani ni ndugu yetu wa mwisho kabisa kwa kuzaliwa, Yasir Hassan Fwai.
Mashallah.
Nikutakie kila laheri mdogo wangu, maisha mema yaliyojaa furaha tele. Yote na yote ni kuambia usichoke kumlea anko wako Hassan.
Muhimu sana.
Maana ndo mjomba wake huyo.
Na bado yeye familia bado.
Bado bado bado.
Bado mdogo. Haya, mwache aendelee kusoma na
Muhimu sana.
Ndo kwanza amemaliza kidato cha 4, anasubiri matokeo.
aendelee kumlea. Okay, basi bado tunamwombea kila la kheri mdogo wetu, na mdogo wetu tunamkabidhi kwa DJ Father. Ili ampeleke, anampeleka wapi?
Mdogo wetu tupelekee pamoja na wengine wote waliozaliwa tarehe kama ya leo. Tumecheka pamoja ili mradi nafsi zetu ziburudike. Pesa hatuna, hata furaha tukose. Eti Father vipi?
Haiwezekani hata siku moja.
Tunakwenda kumalizia na kupika, tunaenda kuchukua muhogo wangu na umenya vizuri.
Aka.
Nikimaliza kuumenya na utia kwenye sufuria na ufunika, natia chumvi. Ni muhogo wa kuchemsha tayari.
Kwisha habari.
Unakula kwa kila kitu chochote. Leo pishi letu ni muhogo wa kuchemsha.
Bila kitu
Kama umeutia chumvi mzuri mwenyewe unakaa
Unakula bila
Unapata chumvi na
unapenda kweli.
lakini kwa mchana huu namshauri sana apate nguru pale kwa Ajitumbo.
maji tu hapo.
Asante.
Na nguru wenyewe na mchuzi wa nazi ule.
Asante, asante.
Wewe kabisa.
Safi kabisa.
Mimi nakupenda DJ Father kwa mapishi.
Hurembi.
Na
Ataota huyo. Ataota leo Amina huyo.
Sijaamini.
Kwa mapishi lakini.
Juzi kuna neno nilifundishwa hapa dia.
Dia.
Na ninajua maana yake.
Ushalijua, chezea hapa darasa.
Asante.
Utaelewa tu.
Yaani imetoka ile yenyewe kabisa.
Yenyewe ile naambia Chapuo ni shule kamili na wasifu kwa kuelimisha.
Father bwana, Dida tuweze tukaage maana leo.
Leo vipi? Leo ndo leo.
Leo ndo leo.
Asiye mwana alike aeleke jiwe.
Naam.
Amina.
Jamani, sisi Chapuo ya siku ya Jumatano tumeishia hapa kwa leo. Naamini tutakuwa tumefahamishana mengi, tumeelekezana mengi licha ya furaha yote, lakini elimu ibakie pale pale. Bado wewe ukiingia kwenye gari za umma, ndugu yangu, toa salamu. Mimi ni DIDA, mamake Hassan Hadija Hassan, nikwambie kila laheri. Kesho Mungu akipenda tutakutana dakika 120 humu humu kwenye Chapuo.
Salamu ni muhimu sana katika maisha ya binadamu bwana. Mimi naitwa Shahamadi, mtoto halali wa Hamadi Salehe, mjukuu wa Saleh bin Daudi. Mama Mipango, mwenye mipango yangu mjini. Mama Mipango ni mmoja tu hapa nchini Tanzania bwana wewe.
Kweli.
Ukisikia mwingine ni
Asante.
Photocopy hiyo.
photocopy.
Copy OG ipo ZBC.
Jamani, tusikilizane kesho panapo majaliwa ama tuonane kesho panapo majaliwa, lakini wenye kingamuzi cha Baiti saa 8 ndani ya Baiti Swahili tutaonana tu.
Asante, mimi naitwa Muharami Muhammad, ukipenda kuniita DJ Faza, baba madj Zanzibar nzima. Hakuna mkate mgumu mbele ya supu na kima haji mjini bila mtu. Wale ambao wananipenda mimi DJ Faza wananifollow kupitia Facebook, andika DJ Faza Zanzibar, Tip Top DJ Faza Zanzibar, Instagram DJ Faza 2025. Kuna neno umelitamka hapo mwisho mwisho umenifurahisha sana, lakini na mimi pia nakupenda kwa ajili ya Allah.
Neno gani?
Muhimu sana.
Humu kuenezana upendo tu. Humu ndani ni full upendo.
Asante na kwa ajili ya Allah.
Kwa ajili ya Allah.
Na kwa ajili ya Allah. Kakaangu huko naamini.
Tupendane kwa ajili ya Allah.
Kakaangu huko atakuwa
Si ndio maana salamu ile
Kabisa.
anatusikiliza.
imezungumza salamu.
Amina, kakaangu huko atakuwa anatusikiliza na tuangalia humu upendo tu.
Kabisa, kwa ajili ya Allah.
Kwenda mbele.
Kwa tena vita.
Ya Allah.
Na nyumbani ukienda tena unapendwa.
Mimi najua na Chapuo zangu wote tunapendana.
Chapuo. Kabisa.
Kila mmoja DJ Father unampenda Dida, unampenda Asha, unanipenda mie.
Nyote mpaka watu wa
So
Na umeona sote tunapendana.
kamera.
Jamani, sisi tushukuru sana. Kama kawaida yetu tunaamini tumekupa furaha, tumekupa elimu zaidi, tunaelimishana. Jamani, huku imani ilikofikia tutafikia pabaya. Mwisho wa siku hatutaulizana chochote humu. Yaani tukiogopana kwa masuala ya kishirikina jamani, mtihani kweli kweli, maana humjui nani ni nani na nani ni nani. Lakini kubwa zaidi, salamu. Ukisalimiwa itikia ndugu yangu, na mbaya akikuhitaji hata hakuulizi hata salamu, popote anajua pa kukupata.
Itikia, tumtangulize Mwenyezi Mungu.
Mimi niwashukuru sana, naitwa Amina binti Mchezo, nimshukuru sana pia jirani yangu, mwandani wangu Bi Mwanur, mama yake Fei, mama Fei yupo pale akiwa sasa hivi najua ana wateja wake wawili watatu wa kuwachora vizuri kabisa.
Basi pale ulipozungumza mwandani wangu ukasema leo anatajwa leo.
Mwandani. Chapuo, huyu ni jirani yangu.
Chapuo.
Mi wangu namtaja kila siku, kwani huwa umsikii? Hey, jamani, mchana mwema. Kesho na usiku tutakuwa hapa muda na wakati kama wa leo.